Wasindikizaji tokeni pembezoni kwa ulingo. Raundi ya kwanza, bauti namba 76.
Raundi ya kwanza imemalizika. Mchezo wenye ladha aina yake kati ya makao makuu JKT Idi Athmani yuko upande wa red corner, lakini kutokea ngome Azizi Chala yuko upande wa blue corner.
Raundi ya pili imemalizika.
Second out of the ring. Raundi ya kwanza bauti namba 74, 75.
Raundi ya kwanza imemalizika. Haya, waamuzi wa buti nambari 76 tunaomba mjipange kabisa pembeni. Refari atakuwa Abel Kisusa. Jaji namba 1 Maneno Mari, namba 2 Ngole Masaga, namba 3 Nganzi Juma, namba 4 Ahmad Amiri, namba 5 Ramadhani Mazola. Tunaomba mkae wasaidizi nje ya ulingo. Raundi ya pili.
Raundi ya pili imemalizika, lakini Idi Athmani kutokea makao makuu JKT na Azizi Chala kutokea Ngome, tunaomba mwanze kupasha mwili moto. Raundi ya tatu.
Raundi ya tatu na ya mwisho imemalizika. Tunasubiria matokeo kutoka kwa majaji. Ilikuwa buti ya 75 yenye uzito kilo 51 iliyokutanisha wababe wawili kutokea Tanga Central 6 John upande wa red corner, lakini kutokea Bandkoi Saidi Mtimbala upande wa blue corner. Referee ni Loga Damian. Mshindi siku leo kwa bout review, napenda kumtangaza kwenu ni upande wa red.
Wasindikizaji tokeni pembezoni kwa ulingo. Raundi ya kwanza, bauti namba 84.
Raundi ya pili imemalizika. Raundi ya pili imemalizika kati ya Shafii Saidi kutoka Azam na Sikuzani Petro kutoka Green Warrior. Tatu na ya mwisho.
Okay, asante. Asante, ilikuwa ni bout namba 84 yenye uzito wa kilo 63.5 kutokea Azam. Hashim Saidi alikuwa upande wa red corner, lakini Green Warriors Sikudhani Petro alikuwa upande wa blue corner. Referee ni Paul Pizza, na majibu tuko nao tayari kwenye meza kuu. Majaji ni 4-1. Kwa mantiki hiyo, usiku wa leo kwenye nusu fainali napenda kumtangaza mshindi ni upande wa blue corner.